Ni Mshike Mshike Viwanjani, karibu sana, karibu jiunge nami hapa tujadili masuala kadhaa ya kimichezo, lakini pia tukiwa tunaangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, na kama ambavyo nimekuambia tunaangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ni dhahiri ligi hii ya VPL hakika msimu huu ni moto na tamu kwelikweli, hasa tukishuhudia Azam FC ikifanya kwa vitendo yale ambayo wameyakusudia. Kwa mara nyingine tena wamerejea katika uwanja wa Sokoine Mbeya kucheza na Ihefu Sports Club na kuvuna alama tatu zingine baada ya zile ama ile ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbeya City mechi ya raundi ya tatu. Hii leo kikosi hicho kikiwa katika ubora wake kimefunga mabao 2-0 Ihefu chini ya kocha wao mpya Zuberi Katwila. Mechi 7 alama 21 kileleni mwa msimamo na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na nikufahamishe kwamba hata kinara pia wa mabao kwenye VPL Prince Dube yeye leo ametoa pasi za mwisho zilizofanikisha kupatikana kwa magoli hayo mawili ambayo amefungwa na Ayub Lianga pamoja na Idi Nado. Kutoka Mbeya, mwandishi wetu Kakuru Msimu yeye amefanya mahojiano na makocha wa timu zote hizo mbili.
Tulipokuwa tunakwenda watu walikuwa wanakosa confidence. Azam walituwini katika hilo, ambao kwa waliweza kutupress na kuweza kutunyang'anya mipira na kuweza kuitumia nafasi kama zile. Ni lose confidence ambazo kwa wachezaji wamefanya, lakini kadri tulivyokuwa tunakwenda fitness wachezaji wanazo, lakini confidence ambayo kuwa mchezaji mmoja mmoja imekosekana ndio ambayo kwa imetugharimu. Lakini kadri tunavyokwenda nafikiri tunaweza tukaweka sawa, sababu wana vijana wengi ambao kwa wanaweza kashika kitu ambacho kwa naweza nikakianza nako, ambao kwa wao wapo katika hali sio nzuri zaidi.
Sisi ni kwamba tuliweka malengo msimu, mwanzo wa msimu tukasema tunahitaji msimu huu kutafuta ubingwa. Ukitafuta ubingwa inabidi utafute pointi sehemu zote. Sasa tumejaliwa, Mungu anasaidia, tunapata mechi 7 za mwanzo, tumejaliwa, tunamshukuru Mungu. Kuna timu mbili zingine zinazoea kuwa mabingwa mara nyingi. Sasa sisi tumesema tu change story ya kwanza. Mara nyingi inakuwa Simba Yanga, Simba Yanga, tunahitaji na sisi tu change story.
Namna nikufahamishe kwamba Azam FC bila shaka kwa matokeo haya imevunja rekodi yake yenyewe ambayo ilikuwa imeweka mwaka 2015 kwa namna ambavyo ilikuwa wameanza msimu huu 2015 2016 na hivi ambavyo wameanza msimu huu 2020 na 21. Na nikijaribu kukumbusha katika hayo Azam namna ambavyo ilikuwa imeanza, kwa maana ilishinda 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons, lakini ikaja ikashinda 2-0 dhidi ya Stand United. Mwadui FC pia wakiwa ugenini huko Azam wakashinda kabla ya kurejea nyumbani wakashinda 2-1 dhidi ya Mbeya City, 2-0 dhidi ya Coastal Union, lakini pia 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, na kabla ya kutoa sare ya 1-1, kwa maana alishinda kwenye hizo mechi 6 na mechi ya 7 wakatoka sare ya 1-1 na Yanga. Lakini pamoja na hayo kwa msimu huu 2020 2021 kwa namna ambavyo wameanza, Azam alianza kwa ushindi wa 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania, akaja akashinda 2-0 dhidi ya Coastal Union, lakini baadaye akaja akashinda ugenini 1-0 dhidi ya Mbeya City na kwenda kule Nelson Mandela Sumbawanga akashinda tena 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini alivyorejea hapa nyumbani akashinda 4-2 dhidi ya Kagera Sugar, baadaye 3-0 dhidi ya Mwadui FC na leo 2-0 dhidi ya Ihefu Sports Club katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Lakini kama ulikuwa hufahamu, basi nikumbushe mwaka 2015 2016 katika msimu huu ambao kwenye mechi hizo 7 za mwanzo kocha mkuu alikuwa ni Stewart John Hall ambaye naye ndo alikuwa amerejea Azam FC. Aliwahi kuifundisha huko kabla kuondoka, lakini akarejea, na kwenye hizo mechi kama ambavyo nimekuambia alishinda mechi 6 mfululizo. Mechi ya 7 akatoa sare ya 1 na Yanga, lakini magoli ya kufunga kwenye hizo mechi 7 yalikuwa ni 11 na ya kufungwa ni 3. Lakini kingine katika hicho, Azam ilicheza mechi 18 na walishinda mechi hizo 15 na kutoa sare mechi 3 tu msimu huo wa 2015 2016. Lakini kwa msimu huu 2020 2021 Aristica Cioaba kama kocha mkuu ambaye naye pia amerejea katika kikosi cha Azam FC tayari ameshinda mechi 7 mfululizo, lakini magoli ya kufunga ni 14 na magoli ya kufungwa ni mawili tu katika mechi ile dhidi ya Kagera Sugar. Nikumbushe pia baadhi ya wachezaji wa Azam FC ambao walikuwepo kwenye msimu huu 2015 2016 na ambao mpaka sasa bado wapo kikosini katika kikosi hiki cha sasa ni Abdallah Kheri Sebo, lakini pia Agrey Morris nahodha huyo, Salum Abubakar, Frankie Domayo pamoja na Mudathir Yahaya. Hiyo ndiyo Azam FC na Nadhani ni vyema pia tukazungumza na wenyewe kuwasikia kile ambacho wanapaswa kujivunia nacho kwa hiki walichokifanya mpaka sasa. Mechi 7 wako kileleni mwa msimamo huo wa VPL. Thabit Chumwi Zakaria, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC. Bila shaka Mbeya imezidi kuwa tamu kwenu na mnaendelea kufurahia, na hongereni pia kwa haya ambayo mmeanza nayo.
Tunafikiri ukasema usubiri, maanake unaweza usitendee haki, unaweza ukasubiri afu baadaye mambo yote yakaenda vibaya ukakosa nafasi ya kutoa pongezi yetu. Kwa hiyo mimi nadhani hapo hapo kwanza ukipiga makofi Chikawe ya studio hapo.
Haya, mimi nimekupigia Haya, mimi nimekupigia makofi na nimewapigia pia makofi Azam FC kwa hiko ambacho wamekifanya, na makofi mengine pia ya Prince Dube, maana unaambiwa kama hajafunga basi atasaidia kufunga.
Hebu piga makofi kwanza, piga makofi kwanza. Ya Dube ni kama maji, yani kama hunywi unaoga, unajua kama huogi utatawaza. Yani utahatumia tu katika namna nyingine yoyote au utaosha vyombo, ndio Dube, yani kila anakuweka.
Lakini Zaka, kwa kifupi sana nikukumbushe hata msimu huu 2015 2016, pamoja na yote hayo ambayo Azam ilikuwa ameanza nayo, bado haikufaa ama haikutosha kwao kuwa mabingwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Msimu huu mmekuja na kauli mbiu, mnasema mna jambo lenu, pengine mmeshafanikiwa kwa kiasi gani katika kuyaendea hayo ambayo mnayatamani kwa mara nyingine tena?
Ya kwa hadi sasa tumefanikiwa kwa asilimia kama 80 plus. Kwa hadi sasa mechi hizi 7. Nasema 80 sio kwa sababu tu tumeshinda, lakini angalau tungepata kila mechi tungeshinda 3-0, ingekuwa tumesimia kwa 100, kwa sababu tunajua mechi ikivunjika mtu akinyang'anywa matokeo na mpinzani wake anakuwa point 3 na magoli 3, maana yake hayo ndio magoli ya utaratibu. Kwa hiyo tungepata 3-3 katika mechi zote tungesema asilimia 100, lakini kwa sababu kuna mechi tumeshinda 1-0, tumeshinda 4-2, tumeshinda ngapi, kwa hiyo nasema asilimia 80 plus. Lakini ni nzuri sana, ni njema sana, na kikubwa ni kwamba tumepata pointi 3 katika kila mchezo, pointi 21 sasa. Mambo yanakwenda vizuri kabisa, Marco Binga, Marco Sami.
Tumeona timu imeondoka na ndege, lakini mechi inayofuata mnacheza Morogoro, pengine utaratibu ukoje kwa sasa?
Kesho asubuhi kabisa saa 12:30 ATC inahusika tena Dar es Salaam. Kwa hiyo tutarudi nyumbani, tutajiandaa na mchezo huo, tutakwenda Morogoro karibu kabisa na mchezo. Hatuendi kukaa Morogoro kuanzia sasa, tunarudi Dar es Salaam, tunaendelea na mazoezi. Tarehe 24 hivi ndio tutakwenda Morogoro. Lakini Chikawe, kabla hatujaachana hapo, kwanza nitoe tu taarifa rasmi mpya kabisa.
Kwa kifupi sana Zaka. Okay.
Shabalidi Chilunda ameondoka jana kwenda Morocco kwenye klabu yake mpya ya Maolojia. Kwa hiyo hatunaye tena, ame rasmi baada ya kuwa kidogo visa ilichelewa hapa katikati.
Okay. Sawa Zaka, nikushukuru sana na tuungana nawe kwa wakati mwingine pia.
Asante sana.
Ukiachana na hayo, tuangazie matokeo mengine ya VPL hii leo, na tukianzia na uwanja wa Kaitaba Bukoba, wenyeji Kagera Sugar kwa mara nyingine tena mambo yameendelea kuwa magumu, dakika 90 zikimalizika kwa sare ya bila kufungana dhidi ya Dodoma Jiji FC. Nicholas Michael Ngaiza yana taarifa zaidi.
Mchezo umemalizika katika uwanja huu wa Kaitaba kwa draw ambayo kila mtu ameonyesha uwezo wake, kila upande umecheza kulingana na jinsi ulivyojiandaa. Lakini hapa ninao walimu ambao tutazungumza kuhusiana na jinsi walivyoweza kuhitimisha mchezo. Mchezo na sisi walijitahidi kutengeneza nafasi ya
Yote kwa yote niwashukuru wachezaji wangu kwa tactical discipline ya hali ya juu, na tulitaka tushinde, lakini tumeambulia pointi moja, sio mbaya.
Baada ya mchezo kumalizika, basi mashabiki wa Dodoma Jiji wameamua kutumia nafasi hiyo kuburudika kwamba kwao sare ni ushindi.
Tupata sare ugenini, mechi ilikuwa ngumu, lakini tunashukuru tupata pointi moja. Tunasema kila mechi finali, kama unaona kwenye nini, kila mechi finali.
Mashabiki mkoani Kagera wao wanaendelea kutiana hamasa kuona kama timu yao inaweza kufanya vizuri, kwani isipokuwa ndani ya ligi kamwe hawawezi kuona mechi katika uwanja wao wa Kaitaba.
Kwa umoja wetu, kwa nguvu zetu zote, hebu tutafute sababu kubwa inayopelekea timu hii isuesue, tushirikiane nayo, tuinue kusudi iweze kutupa burudani katika mkoa wetu. Vinginevyo tutakosa mechi katika mkoa wa Kagera. Kwa kweli tusiitupe hii timu.
Kutoka hapa Kaitaba, baada ya mchezo huu kumalizika, mimi ni Nicolaus Makngaiza, mshike mshike viwanjani.
Hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Uhuru, Ruvu Shooting ya Pwani yenyewe imelazimisha sare ya 1-1 na KMC. Matokeo haya yameiweka KMC katika nafasi ya 7, huku Ruvu Shooting ikiwa nafasi ya 9 kunako msimamo wa VPL. Lakini nikufahamishe pia kwa wana Mbeya na timu yao ya Mbeya City leo wameonja ladha ya kufumania nyavu kwa mara ya kwanza tangu msimu huu wa VPL uanze. Pamoja na hatua hiyo, goli hilo halikuwa na faida yoyote baada ya kuambulia kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa Mwadui FC kunako uwanja wa Mwadui Complex. Matokeo haya yamezidi kudidimiza ama kuididimiza Mbeya City mkiani mwa ligi ikiwa na points zake 2 tu kunako michezo 7 ambayo imeshacheza mpaka sasa. Na nikufahamishe kwamba kikosi cha Simba kimewasili jioni ya leo mjini Sumbawanga tayari kwa mchezo wake wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya wenyeji Mafande wa Tanzania Prisons Alhamisi ya wiki hii kunako uwanja wa Nelson Mandela. Simba ikiwa na kikosi cha wachezaji 22 wamefika mkoani Rukwa wakitokea Mbeya ambako walikuwa wamepita wakitokea hapa hapa Dar es Salaam. Sami Kisika anakuja na taarifa zaidi.
Safari ya takriban masaa 6 mwendo wa kuisaka pointi 3 katika mji wa Sumbawanga dhidi ya wenyeji wao Tanzania Prison. Mratibu wa Simba anasema kwamba sio mchezo wa kitoto kwa sababu wanafahamu fika shughuli ya Prison ikiwa dimbani, hususan katika mwaka huu ambapo wameanza vema kabisa ya ligi kuu. Hivyo basi hawatafanya masiara. Askari wake wapatao 22 wamewasili katika mkoa wa Rukwa na kazi iliyosalia ni uwanja wa Nelson Mandela kuzisaka pointi 3.
Kimsingi wapenzi wetu wanataka tushinde sisi kila mchezo uliotokea, na hiyo ndo kazi ya mpenzi. Yao kazi yao ni kuja kusupport sisi, kutushangilia, kutushabikia na kutupa support kuhakikisha tunapata matokeo.
Sisi wana Sumbawanga, baadhi ya wengine kwamba kwa sababu tuna mapenzi na Simba, lazima tutakuwa Simba. Baada ya hapo tutarudi kwa Prison, kwa sababu ndio iliyosababisha Simba kuweza kuipata kwa mara ya pili.
Natarajia kuwa Simba lazima watashinda kwa ushindi mnono, kwa sababu kuna wachezaji wazuri, kuna wakina Miquissone.
Yote kwa yote tumsubiri Salum Mayanga, kocha wa Tanzania Prison, ambaye namna gani atachanga turufu yake kuelekea katika mchezo huo, lakini pia Sven wa Simba ndio atakaoamua dakika 90 ndani ya dimba Nelson Mandela nani ataibuka kidume katika uwanja huo katika mchezo ambao utafanyika siku ya Alhamisi ya Oktoba 22 majira ya saa 10 ndani ya dimba Nelson Mandela. Mimi ni Sami Kisika, Azam Sport, Rukwa.
Mkuu wa mkoa wa Rukwa Joachim Wangabo amewaomba mashabiki wa soka mkoani humo na mikoa ya jirani pia kujitokeza kwa wingi katika mchezo huo wa Tanzania Prisons na Simba Alhamisi ya juma hili. Wangabo amesema tofauti na changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Namungo na Simba, ikiwemo baadhi ya watu kukosa huduma za malazi, safari hii kila kitu kipo vizuri.
Mechi hii ni mechi kubwa sana, wapenzi wa soka wanaita big match. Hii ni big match ambayo wadau wa soka wamekuwa wakiisubiri kwa muda mrefu, na iliahirishwa mechi hii na watu wamepata nafasi ya kujiandaa kwa ajili ya mechi hiyo. Nipende kuchukua nafasi hii kuwaomba wanarukwa wote na wadau wa soka kwa ujumla wafike kuona pambano hili kali la kukata na shoka. Milango itafunguliwa mapema sana asubuhi na kufikia saa 7 tutafunga, kwa sababu uwanja huu hauwezi kuchukua watazamaji zaidi ya 30,000.
Kikosi cha Yanga Sports Club kipo katika maandalizi kabambe kuelekea mchezo wake wa VPL dhidi ya Polisi Tanzania ambao pia utachezwa Alhamisi ya juma hili kwenye uwanja wa Uhuru hapa hapa Dar es Salaam. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Hassan Bumbuli ameomba mashabiki wa Yanga kujitokeza kwa wingi katika mchezo huo ambao utakuwa ni wa kwanza kwa kocha wao mpya Cedric Kaze.
Sasa hivi tumefanya mazoezi ya mwisho mwisho kwenye uwanja wa Avic Town na kesho tutakuwa na mazoezi ya mwisho kabisa kwenye uwanja wa Uhuru, uwanja ambao ndo tutautumia kwenye mchezo wetu dhidi ya Polisi Tanzania siku ya Alhamisi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuambia mashabiki kwamba mchezo wetu umehamishwa kutoka uwanja wa Taifa ambao tulikuwa utumike saa 1 jioni siku hiyo ya Alhamisi. Sasa utachezwa uwanja wa Uhuru kwa sababu uwanja mkuu wa Benjamin Mkapa umefungwa kwa sababu unafanywa marekebisho. Pamoja na hivyo, kesho tutafanya mazoezi kwenye uwanja wa Uhuru. Wachezaji wote wako vizuri na tuna Tutamkosa Carlinhos kwenye mchezo huu kwa sababu ana majeruhi, kwa hiyo hakufanya mazoezi na wenzie katika siku mbili hizi, lakini tutakuwa naye kwenye msafara ambao utakwenda jijini Mwanza kwa sababu tunakwenda na wachezaji wote. Tayari viingilio vimekwisha tangazwa vya mchezo huu ambavyo ni shilingi 15,000 pale VIP A na shilingi 10,000 VIP B, kwa maana ya kule kulia na kushoto, na mzunguko ni shilingi 5,000, na tiketi zimekwisha anza kuuzwa.
Ni Hassan Bumbuli huyo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe, nitarejea hapa. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Viongozi wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF pamoja na makocha wa mchezo huo wamekiri kuwepo kwa vipaji kwa vijana waliojitokeza kushiriki michuano ya taifa ngazi ya klabu ambayo inaendelea hapa Dar es Salaam. Sports Lady Timzo Kalugira anakuja na taarifa kamili.
Ni siku ya tatu ya michuano ya mpira wa kikapu kwa vilabu ngazi ya taifa ambayo inaendelea katika viwanja vya Don Bosco Upanga hapa jijini Dar es Salaam. Michuano inayokuja ni michuano ya Taifa Cup ambayo itafanyika makao makuu ya nchi kule Dodoma, na wachezaji wengi wamejitokeza. Ni nani ataweza kusonga mbele na kuweza kutinga fainali na kuchukua kombe hii? Hapo kesho ikiwa ni siku ya nne, basi tutaweza kupata mtazamo halisi kujua ni nani anasonga mbele na ni nani anabaki.
Katika washiriki wa shindano hili tunaona tuna eneo kubwa ambapo vijana wanashiriki na tunaona kabisa kwamba mwendelezo wa haya mashindano, yani mwanzo wa haya mashindano ndio mwendelezo wa Taifa Cup inayokuja.
Taifa Cup yetu nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu ushindani ukiangalia katika NBL ni una mapinduzi makubwa, kwamba ukiangalia katika hata ligi za mikoa katika mikoa yote ni jambo zuri ambalo inaonekana. Kwa hiyo tutarajie ushindani mkubwa katika hiyo CRDB Taifa Cup.
Vijana tunao wengi, actually sasa hivi vijana ni wengi zaidi kuliko senior, na kuna ule utamaduni ambao sasa hivi, zamani sisi senior tulikuwa tunang'ang'ania sana kucheza, lakini sasa hivi utaratibu ni tofauti sana. Utaona vilabu vingi vinavutia vijana.
Kama ambavyo tumewasikia viongozi wa TBF pamoja na makocha wa timu hizi, tukiamini kwamba kwenye michuano hii ya Taifa Cup basi tutaweza kupata michuano iliyo bora, kwa maana wachezaji wengi watakuwa wanakuja kuonyesha viwango vyao. Kutoka Dar es Salaam, Sports Team Karugira, Azam Sports.
Wachezaji wa timu nne za mpira wa kikapu huko Dodoma zitakazoshiriki michuano ya taifa itakayoanza hivi karibuni wameanza kujinoa. Katibu wa chama cha mpira wa kikapu Dodoma ambao ndio wenyeji wa michuano hiyo, Benson Nkwama, amesema wachezaji 60 ndio watakaounda timu hizo nne, kwa maana ya 2 za wanawake na 2 za wanaume. George Mbara na taarifa zaidi.
Siku zikiwa zimekwenda kasi kabla ya kuanza kwa ligi ya taifa mpira wa kikapu, wenyeji wa michuano ya mwaka huu Dodoma, timu zake nne zitaingia kambini Jumatano baada ya wachezaji wote kuwasili.
Tuna vikosi vinne. Katika hivyo vikosi vinne, vikosi viwili ni vya kike ambavyo vitakuwa na wachezaji 30 na makocha wanne, lakini kikosi cha wanaume pia kitakuwa na wachezaji 30 na makocha wanne. Tutakuwa tunafanyia mazoezi katika viwanja vya Chinangali Park.
Katibu wa Dorba anajitamba kwamba mkoa wa Dodoma ndio una vikosi bora zaidi ukilinganishwa na mikoa mingine itakayoshiriki.
Tunaamini kupitia ligi hii iliyoisha wiki iliyopita tutateua wachezaji ambao walifanya vizuri kwenye ligi na kuwapa mbinu za kuweza kutengeneza teamwork na kufanya vizuri kwenye mashindano.
Wachezaji wanaendelea kujifua kwenye viwanja vya vijana ambapo wamewataka wapenzi wa mchezo huo kujitokeza kwa wingi pindi ligi ya taifa itakapoanza.
Na uhakika tunaweza tukacheza vizuri tukashinda na ubingwa utabaki kwenye mkoa wetu wa Dodoma.
Sisi kama Dodoma ambao ndo tunaenda kuhost haya mashindano, tunaahidi kwamba hatuta disappoint, tutafanya vizuri, kwa hiyo wasiwe na wasiwasi na hilo.
Ligi ya taifa ya mpira wa kikapu CRDB Taifa Cup itafanyika kwenye viwanja vya Chinangali Park jijini Dodoma na inatarajiwa kuanza Novemba 11 ikishirikisha timu kutoka mikoa ya Tanzania bara na Zanzibar. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Na tukamilishe na hii, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez leo amefanya ziara katika uwanja wa Azam Complex Chamazi unaomilikiwa na Azam FC, vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Akiwa Chamazi alijionea jinsi miundombinu mbalimbali ya Azam FC inavyofanya kazi ikiwemo uwanja wa nyasi bandia na ule wa nyasi za asili, pia bwawa la kuogelea na sehemu ya mazoezi ya viungo. Ziara hiyo ya Barbara ilikuwa na lengo la kuendeleza ujirani mwema kati ya Simba Sports Club na Azam FC, zote hizo za hapa Dar es Salaam. Basi mimi niseme asante kwa kuungana nasi hapa kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdalla Chikangu, takia usiku mwema.